Furahia kweli kweli ushindi ambao umeupata wa magoli 2-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Wanafurahia kweli kweli, ni ndani ya uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi. Mchezo umetamatika, wameendelea kujikusanyia alama na kuanza kujihakikishia kumaliza nafasi ya pili katika msimamo ule wa ligi kuu ya Tanzania bara, nafasi ambayo wanaitafuta kweli kweli. Tusubiri tuone kile ambacho atakifanya katika michezo ambayo imesalia. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Endelea kufuatilia Kishamba TV kwa sababu yako mengi ambayo tumekuandalia. Mambo, ukianza kwanza na majina yako.
Poa. Kwa jina naitwa Ali Amadi almaarufu mzee wa ungo wa pointi 3.
Unazungumziaje ushindi ambao mmeupata leo?
Ushindi tumepata, mashabiki wa Simba tumefurahi, timu nzima imefurahi, tunarudi nyumbani kwetu tumefurahi, tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Ulitarajia matokeo haya?
Nitarajia kwa kuwa timu sasa hivi tumepata kocha ambaye ana uwezo wa kutuletea matokeo, kwa kuwa hata mechi iliyopita na Namungo tulikuwa tunaweza kushinda, lakini kutokuwasiliana wachezaji imetokea kutoa suluhu na Namungo, lakini timu hiyo hapo naona inacheza. Guardiola mnene, kocha wa Tanzania, hakika anafaa kupewa tunzo zake.
Una kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi katika mchezo huu leo?
Mchezo wa leo mashabiki wa Simba wengi tumekuja kuangalia timu yetu kwa kuwa sisi ndo mashabiki. Sherehe vizuri. Nyuma lazima tupambane kwa sababu ya timu yetu, lazima tujioneshe nguvu zetu mashabiki wa Simba, tutokeze kwenye mechi hizi kwa sababu ligi sasa hivi inaelekea ukingoni. Nashukuru Mungu ndio hivyo.
Unamzungumziaje Fredi?
Fredi ni mchezaji mzuri, lakini huwezi kumsifia Fredi bila kuisifia timu nzima. Kuna Barua akacheza mpira mzuri, Shelewa, kuna mtoto Karabaka kaingia kipindi cha pili na kaonyesha matokeo, kashinda goli fresh, kasaidia timu yake.
Asante sana.